Mambo ya kitoto huyo jamaa. Alishanipiga ngumi nipo mkula kwenye kamari hela yake.
Sasa sema hii michezo haihitaji hasira, watoto wadogo haitakiwi beti. Sawa.
Naitwa Diego. Unanifahamu? Nataka kufahamu jina lako.
Hakuna haja ya hilo. Unanijaribu mimi, sio?
Sisi ni partners. Tunafanya kazi pamoja. Why nisijue jina lako?
Partners. Mimi na wewe tunafanya kazi pamoja toka lini? Umeanza kuchanganyikiwa wewe, sio? Sikia. Kumbe ningetambua ile siku ilibidi nikupige wewe mpaka nikuue kwa sababu unadharau.
Ah. Okay. Endelea.
Naja mimi kuwa hapa.
Hapana. Mbona na mudu huyo?
Ah. Nakukumbuka vizuri sana wewe.
Wewe ni muoga sana. Siku ile ulikimbia kama mbwa kwa kuogopa bastola. Shujaa hupaswi kukimbia.
Uko serious?
Ulijua Natania? Mike na Mr. J walikupa pesa ufanye kazi yao. Ukanikamata mimi. Na mimi nimekupa pesa, kwa nini hujafanya kazi yangu?
Mike na Mr. J ni wewe unawahitaji au Donald amekutuma?
Royal Investment ina mlolongo mrefu sana. Haupaswi kujua.
Sikia. Nitahakikisha namleta Mike, namleta pia Mr. J. Lakini haina maana kwamba vita yangu mimi na Royal Investment imeisha. Kwa sababu Royal Investment iliingia kwenye maisha yangu mimi.
Nadhani umedandia vita ambayo haikuhusu. Utapotea.
Kama nilivyokuambia, umedandia vita kwa mbele. Twenzetu. Tuamshe.
This time hatutakuwa na bastola plastiki tena.
Usiamini. Nitakupa mchongo wa pesa lakini sio nyingi, usiamini maana mimi mwenyewe nazisaka shilingi. Jaribu kufikiri hivi kweli una akili? Tumwa takuwa nani na wewe ukiwa tajiri? Hakuna barabara sio na kona, usiamini unapigwa busu kumbe unasonywa. Usiamini hata nikikupa chakula nina matumizi nawe, hebu tuliza medula. Usiamini utakuwa bora zaidi ya mimi, wakati haujamini utakuwa bora kwa nini? Ni lini utajua maana kujithamini? Chunga ulimi utakufanya uzidi kwenda chini. Usiamini maneno, amini vitendo, maisha natua, usiache kuamini wa mwendo. Kuwa msumeno kata kote kwa malengo, usiamini meno, ipo siku atabaki mapengo. Kuna watu wanafanya watu wafe, usiamini dunia na watu wake. Kila mtu anaaminia chake, mfano ngamia anavyojivunia kwato zake. Hata wakisema wakupendi usiamini, itakuwa wanakutamani. Hata wakisema hawajengi usiamini, maana wewe ndio umewapa ramani. Usiamini watakufikisha popote, hakuna dalili za kuonyesha mtafika wote. Wanakimbia alafu wanataka usote, hata ukianguka usitegemewa kokote. Unaamini kupata kwa mafungu, basi usiamini mtu, amini.
Helen. Vipi?
Safi mambo.
Safi. Niambie.
Donald, samahani sana kwa kile kilichotokea ile siku.
Helen. Tatizo lako wewe unawaza sana mapenzi kuliko pesa. Yule mwanamke ilikuwa ni target yangu mimi. Sawa? Umeniharibia mpango.
Donald, Nataka kujua kitu kimoja kutoka kwako. Hivi unanipenda kweli?
Helen, nimetoka kuzungumza hapa hapa. Mapenzi yana eneo lake. Sasa tunatakiwa tutafute pesa.
Sasa napata picha kile ambacho ulikuwa unaniambia ni kweli.
Umeambia nini? Na nani?
Au nipendi? Na uko na mimi kwa ajili ya kunitumia kwa ajili ya faida zako binafsi.
Helen, nani alikuwa anakuambia hivyo?
Hakuna haja ya kujua. Ila hivi ni mimi peke yangu ninayekujua kwamba wewe ndio Donald au kuna watu wengine wanakujua, wanalijua hili jambo?
Ni wewe peke yako. Hao wengine wanafahamu mimi ni Ali. Lakini natakiwa nao usimamie kuwa uniite Ali.
Kama ni hivyo, basi naomba ibaki kuwa hivyo kwamba wewe ni Mr. Donald na ninayekufahamu ni mimi tu peke yangu. Ikiwa kinyume na hivyo, nitachukia sana.
Helen, mimi nipo kwa ajili yako, halafu pia tupo kwa ajili ya kufanikisha malengo ambayo tumekubaliana. Sawa?
Kampuni yetu ipo kwenye hali mbaya sana na chanzo ni wewe.
Chanzo ni wewe unayeruhusu watu wachukue pesa bila misingi, bila utaratibu. Unatoa password tu watu wanachukua hela.
Sasa unafikiri ningefanyaje? Kila mtu pale alikuwa anahitaji saini ya bosi na hakuna anayemfahamu bosi zaidi yangu mimi. Ningefanyaje? Ulitaka nife?
Mimi nakuamini sana, na ndio maana tunapambana kwa pamoja kuhakikisha tunafikia malengo, si ndivyo? But saizi niko busy sana na niko na vijana, natakiwa mikate itoke. Tutaongea vizuri tukikutana maeneo yetu, sawa?
Kondo unaondoka hivyo, unashindwa hata kunikiss kweli?
Helen, mbona ufikiri? Nimeshakwambia hivi, saizi sio muda wa nani wa mapenzi tena. Natakiwa tufanye kazi. Helen, tutazungumza vizuri, sawa? Naweza nyumbani.
Donald angekuwa anakupenda asingeweza kuniambia mimi madhaifu yako. Maana anasema akupendi, unamlazimisha tu.
Ah. Kumbe yule binti yuko sahihi.
Patrick.
Yes.
Umekuwa mzuri sana wa kuweza kulalamika sana, lakini majukumu huyafanyi ipasavyo. Wewe umeshafanikisha lengo lako, umepata milioni 8 yako, lakini target yangu mimi haijawa sawa kuweza kuipata ile nyumba. Changamoto ni nini?
Labda nikukumbushe kitu ambacho umekisahau. Katika kampuni yetu, target yetu ilikuwa ni bilioni 1. Tumejitahidi, tumesogea mpaka milioni 600. Lakini cha ajabu, naenda naangalia account jana, kuna milioni 500 na something. Na yote hii sababu ni wewe. Unaingiza vijana na kuwatoa. Unaingiza na kuwatoa. Tena kibaya zaidi wanatoka na hisa zao. Alafu na target yetu sisi ilikuwa ni mtu akiingia ni hakuna kutoka. Lakini wewe umeruhusu wametoka. Tayari huo ni uzembe. Katika kazi yako ulionipatia nimepitia changamoto nyingi sana. Lakini changamoto mbaya zaidi kwangu ni mimi kuzuiwa. Alafu kijana alionizuia inaonekana anaifahamu vilivyo sana Royal Investment. Alafu haifahamu Royal Investment tu, anamfahamu mpaka mmiliki wa Royal Investment, Mr. Donald. Nilisikia jina lako likitajwa pale. Unaweza kuniambia shida ni nini?
Paula atakuwa amemwambia mpenzi wake.
Paula? Paula ni nani?
Paula ni binti ambaye nilikuwa naye katika mahusiano ili niweze kumpata dada yake. Na target yangu unaifahamu. Ilikuwa lazima nipite kwa huyu binti ili niweze kumpata dada yake na kuipata ile nyumba. Kila kitu anacho dada yake. Helen alivyokuja alidhani amenifumania, lakini mimi nilikuwa katika mipango yangu ya majukumu. Kwa namna alivyokuwa amepanic, hakuniita tena Ali, akaniita Donald. Alafu ukizingatia kwamba yule binti alikuwa pale na akasikia hilo jina la Donald. Kwa maana hiyo alikuwa ameshamueleza kila kitu mpenzi wake.
Nataka nione mambo yote haya Mr. Donald unaya clear kwa Kwa sababu access zote umemwachia Helen.
Nakiri udhaifu wa mapenzi,
Inashangaza unajua. Kwani unakuwa mdhaifu kiasi hicho?
lakini nitalimaliza hilo.
Unahisi utaweza?
Ndio.
Mantilie.
Abe.
Ugali moja na samaki wa kupaka.
Hamna shida, dakika moja tu.
Ah.
Oh, Mr. J.
Karibu George. Nikuagizie chakula?
Asante, nashukuru. Mr. J, utanisamehe sana kwa uamuzi nilioamua kuuchukua.
Uamuzi gani? Nilijua tu. Umemwachia Diego. Sasa tutapataje pesa yangu? Tulimkamata Diego ili tuweze kupata pesa zangu.
Mimi nafanya kazi ya kulipwa. Nilifanya kazi ya kumkamata Diego, ilibidi mnilipe pesa yangu. Mkashindwa kunilipa pesa yangu, badala yake mkanilipa pesa ya maneno. Lakini Diego nimemwachia kwa sababu Diego amenilipa pesa.
Lengo la kumkamata Diego ni kumpata Helen. Helen angesha saini pesa zangu, mimi ningekulipa George.
Kazi ya kumkamata Helen ilikuwa kazi yangu. Mlinipa kazi nimkamate Diego, mtanipa pesa yangu. Mkashindwa kunilipa. Diego amenilipa pesa yangu, ndio maana nikamwachia. Lakini pia isitoshe Diego amenipa mimi kazi.
Kazi gani?
Mtanisamee sana. Huenda kwa hichi ninachoenda kukifanya nitaonekana mtu wa ajabu sana. Lakini ni sehemu ya kazi yangu pia. Kwa hiyo itabidi nifanye kama kazi yangu inavyotaka. Diego amehitaji kwamba niwapeleke wewe pamoja na Mike kwake.
George, umekubali kuwa Royal Investment?
Mimi siwezi kujiunga na Royal Investment hata siku moja. Na siku zote nitazidi kuipinga Royal Investment mpaka pale nitakapohakikisha imeteketea yote. Hii kazi nimepewa na Diego. Na lengo la kuwapeleka wewe na Mike kwa Diego, nahitaji kujua Diego ana lengo gani. Naomba isiwe tofauti. Nadhani unanifahamu. Endapo utagoma kwenda, ni kitu gani ambacho nitakifanya kwako.
George, naombe moja. Uwezi ukanikamata peke yangu. Mike hayupo.
Nitaanza na wewe, alafu Mike atafuata. Mr. J, Diego ananijia mimi na watu wanakuja kunivamia mimi. Tuache kuhusu Diego. Mimi juzi tu hapo nimetoka kushikiwa bastola, mimi nashikiwa bastola ukweli, wanataka kuniua mimi. Kwa sababu ya wewe na Mike tu. Lazima nifanye hiyo kazi, lazima nikupeleke wewe na Mike.
George, naombe jingine. Nimeagiza chakula. Niende nikiwa nimeshiba.
Mr. J, nyenyuka twende. Nadhani unajua ni kitu gani ambacho kitafuata endapo utaendelea kugoma.
Mkono wako naenda.
Sihitaji kuongea zaidi.
Je, mbona unaondoka sasa?
Nitakula.
Rebeka, hivi unachukuliaje swala la wewe mwanaume alokutapeli?
Jeje ameniambia akimuona tu atanipigia simu.
Mimi nilikuwa na hamu huyo mtu tumvizie, tumkamate, tumpige. Hivi unajua kumkunguta? Yaani mpaka aje ajue kwamba wanawake wengine huwa wachezewi kizembe.
Subi.
Alikufanya ukatoa machozi shogangu.
Nakwambia Subi, nitakachomfanya yule mwanaume hatokaa amini. Hatokaa amini.
Da Rebeka, mnaweza mkapigana na mwanaume nyie?
Mnaleta utani.
Wewe unasema nini?
Subiri utaona wewe.
Yaani hii dunia itakaa igeuke.
Vipi? Mbona sura zenu hazina furaha? Kuna kitu mnaficha?
George amemwachia Diego. Isitoshe Diego amemlipa. Atukamate sisi pia.
Tukamate.
Mike, hii ni sehemu ya kazi yangu. Diego amenilipa pesa ili nikupeleke wewe pamoja na Mr. J. Natambua kwamba nyinyi ni marafiki zangu.
Hatimaye leo umejua kuwa mimi rafiki yako. Vipi sasa?
Mike, mimi najua ninachokifanya. Nahitaji kukupeleka wewe pamoja na Mr. J kwa Diego. Lakini ninayo plani. Sio kwamba nimekurupuka tu.
George, ungetueleza sisi huo mpango wako ingekuwa vyema zaidi. Ili tukifika kwetu tusiweze kushangaa tu.
Kidogo usiamini, usiamini hata kidogo, hata kidogo usiamini, usiamini hata kidogo, hata kidogo usiamini, usiamini hata kidogo.
Afande Moto, nini hichi?
Una kumbukumbu sana kijana. Hivi wewe unakunichezea akili mimi? Unanitumia pesa wakati huo tena unairudisha? Nahitaji pesa yangu.
Eti pesa yako. Hivi Afande Moto, kwa akili yako wewe unafikiri kabisa kwamba mimi naweza nikakupa wewe milioni 1? Kwa kazi gani unasolifanya? Kutapeli? Wewe hujui hiyo milioni 1 mimi naitafuta vipi? Kwa sababu tu wewe ni afande. Isingekuwa hivyo ningekupiga.
Okay. Ushawahi kujiuliza kwa nini mimi nipo Royal Investment?
Kwa sababu wewe ni askari mbaya.
Na nitakuonyesha ubaya wangu.
Sawa? Mimi ni kijana mwema na pia nitakuonesha wema wangu. Alafu afande, mimi nikajua wewe ni askari mwenye akili. Huu muda ungekuwa unapambana kulinda kibarua chako. Hivi unavyotuona tunaenda Royal Investment, unaweza ukajumuika pamoja nasi.
Hivi unajiona wewe ni nani?
Kijana mwema.
Issue wale maaskari.
Askari.
Lile tukio lilio
Oe, oe. Njoo, njoo, njoo.
nini?
Yule si James?
We ni member wa Royal Investment, mbona kwenye vikao tukuone?
Kwani mlipoangalia kwenye blockchain hamjai kutana na jina James?
James lipo.
Basi mimi ndo Mr. James na nimeinvest pesa nyingi sana kwenye kampuni hii, ni zaidi ya milioni 20, na upline wangu mimi ni Secretary Helen, nadhani tunamjua.
Boss feki.
Ni yeye boss feki.
Mwenyewe.
Safi, safi, safi.
Vipi bwana?
Kwani kuna tatizo?
Simu yenyewe niliyokuwa naisubiri ni hii hapa. George anapiga. Ndio George.
Dada Rebeka. James yupo hapa, fanya haraka.
Wapi?
Njoo kwenye mgahawa wa Nuru Yetu.
Sasa hivi niko hapa.
Usichelewe, njoo.
Twendeni. Twendeni, twendeni.
Sikiza. Sasa wewe si umesema utasubiri utaona.
Tunakoenda sasa. Uende tuende. Nyie tulieni. Huyu James ndo watu ambao walitaka kumtapeli dada Rebeka pale. Sasa James alijifanya kama bwana wake. Kwa hiyo nataka aje hapa ili amuone.
Basi tujumuike naye.
James, mambo vipi?
Bosi feki.
Kuna jambo lolote jipya?
Kama unavyotuona, hii ni safari tunaelekea kwa Donald. Na nilitegemea wewe pia tutakukuta huko. Sasa nashangaa mpaka sasa hivi upo hapa.
Mimi na nyie tuko pamoja. Ila hapa nilikuwa napata kinywaji tu, si niwaagizie.
Kinywaji. Sawa. Nipe pineapple. Nyeusi.
Kumbuka umenitoa sehemu ya kula pale, sijala samaki wangu wa kupaka. Nyeusi na mkate.
Hapa nimetoa ofa ya soda tu, huo mkate utaulipia mwenyewe.
Talipa.
Ila nimefurahi umekuwa mtumwa wetu sasa na umeanza kutekeleza maagizo yale ambayo unapewa. Ila kinachoniumiza zaidi, umekuwa mtumwa wa Diego. Ni kiwango cha chini sana.
Vizuri sana James. Kumbe kwenye kampuni yenu pia mna viwango vya utumwa eh? Sawa. Lakini leo nitakuwa na surprise nyingi sana za kuwapa. Na surprise mojawapo utaipata sasa hivi dakika moja tu.
Vipi? Unataka kunipiga ngumi zako tena? Ila leo sidhani kama nimekukosea.
Hapana. Mimi sijaja hapa kwa sababu ya kumpiga mtu leo. Surprise yangu hiyo hapo.
Ndio huyu.
George. Huyo James yuko wapi?
James sio hapa.
George, huyu sio James ninayemtafuta mimi.
Dada Rebeka. Lakini yule kijana ambaye siku ile nilimkamata pale nyumbani alikuwa akinielezea kuhusu James. Na James ambaye mimi namfahamu ndo huyu. Sasa wewe unasemaje kwamba umfahamu?
George, huenda hiyo Royal Investment unayoiongelea sio watu walionitapeli mimi. Huyu sio James ninayemtaka mimi. George, naomba haya mambo uachane nayo. Waachie polisi wafanye kazi yao. Sawa? Tusije tukakusana na watu bure.
We Rebeka, hebu angalia vizuri. Sio huyu kweli?
Subi, yani siwezi kumfananisha James hata siku moja. Huyo sio James.
Sio kwa nini ukuwa wewe?
Usiamini hata kidogo, hata kidogo, usiamini, usiamini hata kidogo, hata kidogo, usi.
Acha! Cheni. Mtaji. Njoni.
Diego kamlipa. Twende.
Vijana wako hawa hapa. Nadhani sasa mimi na wewe hakuna kitu tunachodaiana.
Hatujamalizana. Umemalizana na mimi lakini sio Patrick.
Patrick.
Usiamini. Nitakupa mchongo wa pesa lakini sio nyingi, usiamini maana mi mwenyewe nazisaka shilingi. Jaribu kufikiri hivi kweli una akili? Tumwa takuwa nani na wewe ukiwa tajiri? Hakuna barabara sio na kona, usiamini unapigwa busu kumbe unasonywa. Usiamini hata nkikupa chakula nina matumizi nawe, hebu tuliza medula. Usiamini utakuwa bora zaidi ya mimi, wakati haujamini utakuwa bora kwa nini? Ni lini utajua maana kujithamini? Chunga ulimi utakufanya uzidi kwenda chini. Usiamini maneno, amini vitendo, maisha natua, usiache kuamini wa mwendo. Kuwa msumeno kata kote kwa malengo, usiamini meno, ipo siku tabaki mapengo. Kuna watu wanafanya watu wafe, usiamini dunia na watu wake. Kila mtu anaaminia chake, mfano ngamia anavyojivunia kwato zake. Hata wakisema wakupendi usiamini, itakuwa wanakutamani. Hata wakisema hawajengi usiamini, maana wewe ndio umewaparamani. Usiamini watakufikisha popote.